Wapendwa taifa la Mungu, karibuni sasa katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni siku ya Alhamisi Kuu. Siku hii tunakumbuka kwa namna ya pekee mafumbo makuu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka kwanza sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Pili, tunakumbuka kuwekwa kwa daraja takatifu la upadre, ambao hawa ndio waadhimishaji wakuu wa mafumbo haya ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Zaidi ya hayo, tunakumbuka kuwekwa kwa amri kuu ya mapendo ambayo natutaka kupendana sisi kwa sisi na zaidi kumpenda Mwenyezi Mungu. Katika masomo yetu, somo la kwanza tunalipata kutoka kitabu cha Kutoka. Somo la pili tutalisikia waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 23 hadi 26, na injili yetu tunaisikia Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15. Katika somo la kwanza tunapoanza sikukuu hizi tatu za Pasaka, linatuingiza katika fumbo hili la Pasaka. Somo hili linaonyesha Pasaka ya Kiyahudi ambapo baada ya mapigo yale, pili pigo la mwisho, ambapo Mwenyezi Mungu anamwambia Musa na Haruni wakiwa katika nchi ya Misri waandae kondoo au mwana-kondoo ambaye hana doa, awe msafi, na huyu kondoo achinjwe na nyama yake waile wakiwa wamesimama, na damu ipakwe katika milango, ikionyesha kwamba malaika akipita ataruka nyumba hizo za wana wa Israeli ambazo zimepakwa damu. Somo hili linaakisi Pasaka yetu ya Kikristo, Pasaka hii ambayo inaonyesha Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwanakondoo wa kweli, mwanakondoo halisi ambaye kwa damu yake tunakombolewa, si kama wana wa Israeli kutoka utumwa wa Misri, utumwa wa kibinadamu, bali sisi tunakombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Hivyo tuweze kuwa wana huru, tuweze kuwa wana ambao tunaweza kumfuata Mwenyezi Mungu kiaminifu katika maisha yetu. Wapendwa, zaidi ya hayo, katika injili yetu tunasikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwa katika karamu ile ya mwisho, anawaambia wanafunzi wake na anawaosha miguu. Tendo hili la kuwaosha miguu ni ishara ya upendo, ni ishara ya ukarimu, ni ishara ya huduma, ambapo anasema ikiwa mimi ambaye ni Bwana na Mwalimu ninafanya hivi, inawapasa nanyi kutendeana vivyo hivyo. Bwana wetu Yesu Kristo katika injili hii ya Yohane tunaambiwa kwamba aliupenda wanadamu, aliwapenda upeo, aliupenda ulimwengu, aliupenda upeo, yaani aliupenda sana, na anatushirikisha upendo wake nasi ili tuweze kumpenda Mwenyezi Mungu na tuweze kupendana sisi kwa sisi. Kwa amri ya mapendo tunaalikwa nasi kuoshana miguu, kusaidiana pale katika shida mbalimbali, kuonyana, kuweza kusaidia watu katika matatizo mbalimbali. Kwa amri ya upendo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameiweka, tunaalikwa tuweze kuwa watoto kweli wa Mungu, tukipendana sisi kwa sisi na zaidi tukimpenda Mwenyezi Mungu. Na wapendwa, katika somo letu la pili, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, Mtume Paulo anaelezea juu ya kuwekwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na yeye anatoa masimulizi haya kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, na baadaye akatwaa divai, kikombe cha divai, akisema, huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu, ishara ya kuweka Ekaristi Takatifu. Na anatuambia tufanye hivyo kwa kumkumbuka yeye. Ekaristi Takatifu tunavyopokea, tunaalikwa tuweze kumkumbuka Kristo na kumfanya Kristo awe hai katika mioyo yetu na maisha yetu.
Kwa namna ya pekee wapendwa, Ekaristi ni sakramenti ya mapendo, upendo wa Mungu ambaye alimtoa mwanaye, upendo wa mwana ambaye anajitoa yeye ili kukomboa wanadamu. Na zaidi tunaambiwa Ekaristi takatifu kama ni sakramenti ya upendo, nasi tunapopokea tuifanye iwe halisi katika maisha yetu, tukipokee kile ambacho tunakiishi, tuweze kuishi kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatutaka. Ekaristi takatifu ni sakramenti ya sadaka, kama ambavyo Kristo alijitoa sadaka katika maisha yake afe kwa ajili yetu sisi, nasi hatuna budi kujitoa sadaka katika maisha yetu, kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Katika familia, baba na mama wajitoe sadaka kwa watoto, mama ajitolee sana kwa mume na watoto, vivyo hivyo na baba ajitolee sadaka kwa watoto na mkewe, wakionyesha kwamba anaishi ile sakramenti ya upendo, anaishi sakramenti ya sadaka ambayo kwayo ameipokea. Zaidi ya hayo, Ekaristi takatifu ni sakramenti ya umoja. Katika maisha yetu tunapopokea Ekaristi, kwanza tunaunganika na Mwenyezi Mungu, na zaidi tunapompokea Mungu mmoja tunaalikwa mimi na wewe kuweza kuishi ule umoja ambaye tumempokea Mungu mmoja, anaishi ndani yangu, anaishi ndani yako, anaishi ndani yetu sote. Kwa kuishi hivyo tunaweza kuyafanya yale mafumbo makuu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyaweka yawe hai katika maisha yetu, na hivyo tunamkumbuka mpaka atakapokuja ili aweze kutukaribisha katika makao yake ya milele. Wapendwa, hayo ndiyo mambo ya msingi tunapokumbuka siku hii kuu ya Alhamisi, ambapo tukumbuke hasa kuhusu majitoleo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Atusaidie mimi na wewe tuweze kuwa wamoja, tuweze kuwa Wakristo kweli. Wakati mwingine tunashindwa, wakati mwingine tunalegea, wakati mwingine tunaanguka. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuweze kuishi kweli katika haya mambo ambayo tumeyasikia, tuishi amri kuu ya upendo, tupokee Ekaristi katika hali safi na tuishi kile ambacho tunakipokea. Wapendwa, zaidi ya hayo, Bwana wetu Yesu Kristo anapoweka sakramenti au daraja takatifu la upadre, anatualika nasi tuweze kuwaombea hawa waadhimishaji wakuu wa mafumbo ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, nasi tuweze kuwajali na kujitolea kwao, ambao hawa wanamfanya Kristo aweze kuendelea kuishi katika maisha yetu pale wanapofanya yale mafumbo ya kugeuza mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mapadre ni zawadi kwa kanisa, padre ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo tuone tuna budi ya kuheshimu, kujali, kutunza na kuthamini upadre huu ambao ni zawadi na ni fumbo, kama ambavyo anaongelea Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Tunatakiwa kuweza kuuisha katika maisha yetu, tuwaheshimu, tuwajali, tuwatunze, na zaidi ya hayo tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kuendelea kuwa waaminifu katika kutekeleza ahadi zao na hasa katika kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Watusaidie mimi na wewe katika maisha yetu tuweze kusafiri na watuonyeshe njia ya kuelekea kwa Baba. Watusaidie na watuombee tuweze kuwa waaminifu pia katika viapo vyetu vya maisha. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika siku hii tuweze kuyasikia maneno yake na kuyaishi katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.